Hapa tuko Lubao karibu ya Kakamega. Kuna msikiti tumejenga msikiti wetu kwa msaada wa Said Ibrahim Bismet na wafadhili na kusimamia na Ibrahim kwa Ibrahim. Na msikiti kama huu hapa uko hakapana ya msikiti kabisa. Natarajia inshallah taala ndio utafanya kazi kutoa miangaza ya nuru katika eneo hili lote, na wenyewe wasimame inshallah. Na tunajenga na madrasa ndogo ili watu waweze kusoma. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum warahmatullah. Madhumuni safari hii ni kuja kuwasalimia tu. Muone umekuja Kakamega, tusifike hapa na kuwajulia kazi yetu. Na sasa tupite Mbale, Maragoli, tuende Kisumu leo leo, kesho tuende Kisumu, kesho kutwa tuelekee safari ya mbele. Na kitu muhimu hapa ni ile haraka ya Uislamu itakayoongezeka. Madamu watu wana nishati, lakini wasia mkubwa, Uislamu haucheleweshi. Hata kama khatibu juu ya mimbar, hata khutba amekuja mtu atakusilimu, lazima akate khutba kwanza amsilimishe. Hata kama swali sunna avunje swala sunna. Ikiwa swali faradhi utamshiria ngoja, lakini kwa sunna uvunje umsilimishe. Na kumsilimisha kitu kidogo tu ni kuombelea shahada, kisha kwamba na maana yake, tafsiri yake, basi. Kisha Uislamu wetu tufanye namna hiyo. Mungu atupe nafasi tumweke mwalimu hapa. Wale waliosilimu waje katika baadhi ya vipindi wasome wajue kidogo, na wale watoto kama nilivyosema wapatikane madrasa dakhilia boarding ili wapate kuendelea. Lakini tuwashukuru msikiti kwa umekamilika, japo bado kidogo, lakini inshallah taala utakamilika kwa juhudi ya Ibrahim Saadallah. Na kitu kikubwa sana ni kuwavuta hawa ndugu zetu. Ndugu zetu wataka Uislamu lakini hawajaupata, hawajauelewa. Na pia tunasema wenyewe tuvutane, tusipojenga msikiti lakini wenye kuswali kidogo wengi kwamba mimi nina dharura, mimi nina dharura. La, tujifunge, dharura zimalizike. Sisi sote tuna dharura, lakini kwa sababu ya kwa tuje kuwaona, tumekuja kuona, tumewasalimia. Na salamu zetu ni hizo, na Mungu ajalie Ramadhani ya baraka, na haya tuliotia nia yote Mwenyezi Mungu atimize, na madrasa Mungu aitimize inshallah, tupate kufaulu duniani na akhera.